Mkoa wa Mjini Magharibi unakusudia kutafuta mawakala watakaoshughulika na ukusanyaji lakini pia uondoaji takataka kwenye maeneo ya mjini ili kuufanya mji wa Zanzibar kuwa safi na wenye haiba ya kuvutia. Mkuu wa mkoa huo Hassan Khatib Hassan amesema juhudi za kulifanya jiji la Zanzibar kuwa safi ni endelevu, na hivyo wananchi na watendaji wa taasisi nyingine ni vyema wakaufahamu mkakati wa usafi ulioanzishwa, kama ambavyo anatusimulia Ali Isa.
Mkoa wa Mjini Magharibi ambao una shehia 120, shehia 55 zikiwa wilaya ya Mjini, shehia 31 wilaya Magharibi A na shehia 34 wilaya Magharibi B, kwa sasa ukikadiriwa kuwa na watu takriban 600,000. Ongezeko la watu katika mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na ukuaji wa shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi kumesababisha pia kuongezeka kwa takataka zinazotokana na shughuli hizo, hali ambayo inaufanya mji kuwa na taka ambazo zinakuwa katika maeneo kama haya, na yakiwa ni majira ya mchana, taka hizi bado hazijaondolewa.
Sisi tunapouzia biashara zetu kwa taka tunahifadhi wenyewe kwenye maboksi yetu, kama na boksi la epo hapa chini, nahifadhi taka zangu, nikimaliza hapa na kutupa jani.
Hii ndo nchi yetu, hii ndo mitaa yetu. Tujahitaji taka tupe kwenye debe la taka, tuweke sehemu husika zile, alafu tufuate taratibu ndio na serikali.
Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Khatibu Hassan amekiri kuwepo kwa tatizo la kuchelewa kuondolewa kwa takataka katika maeneo ya mjini.
Manispaa kazi yake kukusanya kodi, si kukusanya taka. Sasa wale manispaa inafanya kazi ambayo tayari tunaweza tukawapa maagent wakaweza kutuondolea taka na tukakusanya kodi. Hili unalifanyia kazi na matokeo yatapatikana.
Mkakati wa Usafi Kwanza umelenga kuufanya mji wa Zanzibar kuwa miongoni mwa miji bora kiutalii, jambo litakaloongeza idadi ya watalii wanaofika visiwani Zanzibar. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.